Mazoezi, unajua timu yangu haijafanya mazoezi. Tunaenda katika mazoezi tunarudi, wasitegemee kwamba ndio mteremko utakuwa hivi, hapana. Hata wenzetu zamani wakati anaweka Simba Day wao wamefungwa mara tatu mpaka anakuja kukaa sawa. Na sisi mpaka baadaye akaleta vitimu vidogo vidogo, na sisi tutajifundisha humo humo, tutakuwa tunaleta vitimu vidogo. Unajua Zanaco ni timu kubwa mwanangu, ndio maana tumeleta timu kubwa. Afu tumeleta timu kubwa, afu bado hajafanya mazoezi ya kutosha. Na kocha kama ulivyoona kaeka wachezaji ambao namba 3, kaeka ambaye sio namba yake asilia. Kaeka Farid Musa. Farid Musa kwangu mimi sijui mashabiki wenzangu, ila mimi simkubali sana. Sijui kawatoa sijui akina nani wale, kaingia huyo boxer ndo magoli yote nadhani ametokea kule, na upande wa namba 3 ambaye sio asilia. Timu ipo. Timu ya Yanga ipo, mashabiki wote wa Yanga msikate tamaa, timu mwaka huu. Timu ipo, Yesu yupo, magoli hapo, Makambo yupo.
Unamzungumziaje Shabani Juma?
Yule anajulikana, ulize wenzetu. Waulize wenzetu. Yule kuniuliza, wewe niulize kuhusu habari za Yesu aliyeshuka saizi, yuko hai, yuko Yanga Afrika hapo, Jesus Moloko. Wote wana Yanga sasa wameshamsahau Tuisila Kisinda, anajua kazi yake mshikaji. Yuko vizuri sana.
Leo kulikuwa na utambulisho na msemaji mpya wa klabu ya Yanga Haji Manara ndo alikuwa amesimamia show nzima ya kutambulisha wachezaji. Haji Manara, unamzungumziaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Yule ni mshabiki mwenzetu, hata wakati ule yuko upande wa pili alikuwa yani akiongea maneno mawili tayari kahitaji Yanga. Hivyo babake kachezea Yanga kutoka anazaliwa, babake anakuwa, sijui anafanyeje mpaka leo kweli yule awe upande wa pili yule. Yule akae kweli wa kuvaa udhamini sijui ameweka kwenye makalio. Timu ile ina udhamini makalioni huko. Na si unajua Wahindi mwanangu wanavyopenda kwa Mpalange. Simba kawekea kwenye makalio huko sijui foundation. Yaani msingi unaanzia kwenye makalio. Yaani Simba wote. Yani wote Simba mwanangu. Huko kwenye makalio foundation ni msingi yani.
Unataka kuniambia Haji Manara kule Simba alikuwa kazini tu, sasa hivi amerudi katika timu yake.
Umuone ana furaha. Umeona kwanza isitoshe unaona tulimpa si dada yetu amuoe, kajua bwana wewe Simba hamna mademu wazuri, mademu wenyewe kama kinagi, sura kama zile. Sura kama kwenye ngumi mwanangu. Akamwambia mwanangu njoo huko Yanga kuna mademu acha. Simba kuna mademu kama akina Shaboko, sura yenyewe ngumu kama vile.
Unamzungumzia Agi gani? Agi huyu shabiki wa Simba?
Huyo Agi Simba huyo ana sura gani? Ana sura ya kiume ya kike yule? Si sura ya kiume kabisa.
Kwa mashabiki wa Simba wote ni wabovu.
Sura ngumu. Sura ngumu.
Yanga kuna Piskali.
Mama Piskali afu wanaume handsome boy kama mimi. Unaona mimi stars yake bonge la handsome hilo hapo. Bonge la bisho. Tozi wa matozi.
Kuelekea katika klabu bingwa ndo mechi ambayo inafuata Yanga dhidi ya timu kutoka Nigeria. Unadhani Yanga itatoboa kweli?
Tunatoboa hapa leo ndo ametufungua. Yaani hapa kesho wale wasi wanaenda kwenye timu ya taifa, wengine wote watakaobaki kambini pale Avich Town, Avich Town Kigamboni. Wote kuanzia kesho wanalala kwenye maji wale wachezaji. Wanafanyia mazoezi ya kutosha, wanajua timu tumeibomoa tena, ndo tumeanza upya. Ila tarehe 12, si ndio hivyo? Tarehe 12 mtu anakuja kufa hapa.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama?
Wana?
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi ambao wanakutazama?
Kama nilivyowaambia tarehe 12 tutakuwa wote hapa. Nitatoka Songea na kuja tena hapa.
Yaani wewe ndio umetoka Songea mpaka hapa?
Ndugu yangu mimi mpaka nife. Mpaka nife.
Yaani umetoka Songea kuifuata Yanga?
Yaani mimi pia ni wakala wachezaji wa Simba la wawili dukani Nyoni. Leta hapa dagaa Nyasa, sema amenyang'anya mashabiki wa Simba, wamesema anaenda kumpa bosi, wakaweke kwenye jezi yao iandikwe Mo Nyasa.
Rudia tena.
Wanaenda kumpa bosi wao Mo kwa sababu jezi ile si unajua makorokoro wale. Wanaenda kuweka hapa saizi naenda kukaa hapa kwenye moyo wa Mo Nyasa. Mo dagaa Nyasa dukani Nyoni yule. Mimi ndo wakala wake, yule ni mngoni.
Nyoni mchezaji wa Simba mpya?
Huyo katoka Liuli kule nani Mbinga, Liuli Nyasa kule. Sawa, ameleta dagaa pale dumla 30, ameuza mpata nauli, ndo amekuja hapa kusaini Simba. Wewe mchezaji gani wa Simba umemwona ashuka ya poto kutoka Nyasa?
Kumbe yule unga unga yule.
Mimi hapa ni nakauka hapa. Baba kumbe unakujua wote. Ndio baba wewe katoka kule kule mwanangu dukani Nyoni, katoka huko na kauga na kaegwa kote mwanangu, ndo amekuja hapa ameuza dagaa dumla 30 mpata nauli ya kuja huko.
Nyoni huyo wa Simba mpya.
Ndugu yangu kuna Nyoni mwingine
Raia wa Malawi huyu.
Malawi kuna Nyoni? Nyoni ni watu wa Songea, hamna Nyoni anayetoka Malawi ndugu yangu. Kauza dagaa, dagaa wengine alioniachia ndo mimi wale nimewaletea pale leo wakaweka kwenye makali yote yale ameshaweka msingi. Sasa sijui wataweka begani, sijui wapi, watachagua wenyewe kwa kuweka. Wataweka popote, hata kifuani andike Mo dagaa Nyasa.
Kwa Nyoni wewe unamjua vizuri.
Nyoni? Sasa mtu nimekuambia mtu wa Songea, sasa Nyoni simjue vipi? Nyoni, Ngonyani, Tumbili, Mbawala, Ngolombwe, Tembo ndo majina yetu sisi. Hata kama mimi ni Muyao, wale ni watani zangu. Hawa Matembo, Simplisi nani wote wale.
Ndo watu wasongea.
Bana Yanga basi kwa kuonyesha kuwa kipigo cha leo hakijawaumizeni, basi pigeni kelele tuwasikie.
Hatujafungwa, yale ni mazoezi tu.
Wananchi, naomba tu niseme kitu kimoja kwamba sisi tuko very positive kwa kilichotokea leo, na ni kwamba hatujatikisika, hatutetereki. Kinachotokea leo ni kwamba wachezaji unaweza ukaona kabisa kwamba kwa namna kwa pre-season ambayo tulikuwa nayo ya kambi ya siku chache hizo, unaweza ukaona kabisa ni kwamba miili ya wachezaji bado inahitaji kufunguka, umeona wanahitaji kukaa kuendelea kufanya mazoezi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tuko very positive na tunaona kwamba hii sherehe imemalizika vizuri. Umeona imemalizika vizuri kwa sababu imemalizika salama kabisa, hakuna shida yoyote. Mimi naomba tu niseme kwamba mashabiki wa Yanga tuendelee kuwa na mshikamano huu huu ambao tulikuwa nao. Tuendelee kuisupport timu kwa kiasi kikubwa sana ili tuweze kufikia malengo. Wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wako vizuri mjomba, wako vizuri. Naomba niwahakikishie tu watu kwamba wachezaji wako vizuri. Ni wachezaji ni international standards, umeona, ambao wanajua wanatakiwa kufanya nini. Sawa. Kitu ambacho cha muhimu tu ni kwamba sisi tuwape support, tusiweze ku raise maneno maneno ambao msimu uliopita alikuwepo. Umeona, hii ni pre-season tu, umeona, hii ni pre-season na tuna mengi mazuri ambayo yanakuja. Umeona bana. Kwa hivyo
Kitu kingine ambacho nataka niwaulizeni, watu wanasema hivi, hii Zanaco ilipoenda kuombwa mechi dhidi na Yanga hapa kuja kucheza kwa Mkapa, waliambiwa hawakuambiwa kuwa mnakuja katika bonanza. Na Zanaco leo walikuwa wanajua wanakuja kwenye mechi, ndio maana wameshusha kipigo hichi. Yanga walifanya makosa kutowaambia jamani, kule kuna bonanza bwana. Yanga kweli leo hii ni Zanaco kutoka hapo Zambia. Wa Nigeria mzee, mtatoboka kwa Nigeria.
Mjomba, sisi tuwaambie ili iweje. Umeona, tuwaambie ili iweje. Sisi tuwaambie kwamba wamekuja kwenye mechi, umeona, waje wacheze mechi. Ni mchezo wa kawaida, umeona, ni mchezo wa kawaida. Huwezi kusema kwamba unawaambia bwana okay, njooni kwenye bonanza. Man, what the heck is that? Bonanza ili iweje? Ili kwamba walegeze au wafanye nini? No, hii ni mechi kama mechi zingine. Umeona? Lakini japokuwa kwamba hii kwa sababu ni pre-season, sio mechi ya mashindano, ni mechi ambayo unahitaji kuassess fitness ya wachezaji. Unajaribu kuanza kutengeneza rhythm ya wachezaji. Kwa hiyo naamini kabisa hiki ambacho mechi ambayo imechezwa leo hapa, kocha ameweza kuona namna gani, sehemu gani au position gani wachezaji wapo au timu ipo kiujumla, kwa maana kwamba katika kuendelea kuleta improvement zaidi na zaidi na zaidi.
Bana asante. Bana ndugu yangu, huyu samaki ni aje?
Huyu ni Pelege ametoka Ifakara, Morogoro, Kilombero, Mngeta hiyo.
Kwa sababu gani? Nini maana huyu samaki?
Yaani maana samaki ni Yanga ya mavuno. Yaani sasa hatuna njaa, sisi ni sherehe, ni la tupu. Ndio maana huyo samaki. Na sio samaki, nimekuja na mchele mwingi nimewapa Simba njaa. Sisi sasa hivi ni burudani.
Yaani Simba wana njaa.
Wana njaa Simba saizi kazi hamna, tumewazimisha. Wameahirisha sherehe, sio wameahirisha, hawana sherehe. Wamefuta kabisa aibu, watafanyia wapi? Sisi ni mambo ya Yanga.
Tarehe 19 kuna Simba Day.
Bane, tarehe 19 hii uongo, wanazidi kuvukisha, utaambiwa hadi tarehe 20. Fikiria wanasema tarehe 19 tunaenda kuonana kesho kutwa tu hapa kwenye ngao ya, watafanya hiyo? Watakuwa na mawazo na ngao ya nini? Watavukisha tena, watakwambia ngoja tumalize. Wanarukisha rukisha, wanatuogopa.
Konda kuniambia Manara kaondoka na Simba Day.
Bana, Manara si na Simba Day tu. Manara ameondoka na Simba yote, hamna kazi. Yaani Simba yote imechakaa. Ndio maana pale alikupa ujumbe, alikwambiaje? Hii hapa ni Yanga ya mabosi wanaotoa hela. Sio ya kama watu wengine janja janja za Insta wanatupa tupa, wameweka hela nini, wauni tu hawana lolote.
Kanchi bai.
Wanatumia mitandao kujiproud, kumbe hawana kitu. Mambo yako Yanga. Ndio maana amelia, amesema nimechelewa kuja Yanga.
Tangu lini bosi anakaa Instagram? Tangu lini bosi?
Na yule ni mtoto wa Yanga, nimechelewa wapi? Baba anamlilia babake Mzee Manara, baba umenichelewesha kuja Yanga, kuna raha.
Kabisa.
Miaka minne Haji Manara wakati yuko Simba hii ambao walichukua makombe miaka 4 mfululizo. Ile furaha ambayo aliipata kule, unadhani katika timu yake mpya Yanga atapata furaha?
Yaani kule hajapata furaha, kule maumivu, ndio maana akimbilia Yanga.
Kaja kwa mabingwa huko.
Ndio kuna furaha, angibaki. Mtu analia, analia. Jamani wananiumiza huku, analia, tukamwambia njoo huku. JSM wanatoa la. Wanatoa la, JSM wanatupa na nauli, sisi tunatoka Morogoro na samaki hivi kweli. Tunakuja kuangalia mpira Ifakara huku.
Kutoka laki 7 mpaka milioni 4.
Unaleta masiara.
Samaki mchana.
Tuna usajili mzuri. Katika miaka yote wazee wetu wamekufa, hawajawahi kumwona Yesu. Yesu ndo katua Yanga.
Yesu karudi.
Jesus tumempokea Yanga.
Jesus come back.
Tuliambiwa tumgoje Yesu, tumgoje. Ametufanya tumsahau Kisinda.
Yesu karudi.
Na nabii kocha kuna nabii.
Kwa moto ule tunamsahau Kisinda. Sasa wakina Onyango watapata shida.
Lakini Fiston kama yule yule aliondoka na alikuja.
Yeah.
Fisoni huyo
Fistoni?
Fiston Mayele sasa na Fiston na bra zake.
Hapana, huyu Mayele mwingine. Huyu ni moto.
Huyo OG.
huwezi ukalinganisha
Pale yani Fiston ni moto, Fiston Mayele ni mtu mwingine. Sema kwa sababu saizi kocha anatafuta muunganiko, hatuwezi kumlaumu. Na ndio maana tuliwadharau tu Zanaco, tukaona sisi tunacheza mechi ya kirafiki wao wamekamia kwa sababu hatupati hela. Tumebadilisha kikosi chote. Fikiria kingebaki kikosi cha Makambo, nini kingetokea? Goli la move, mtu hana pressure, anamkunja mtu anamweka gol.
Lakini Zanaco wametia kitumbua mchanga.
Hawajatia kitumbua, si kitumbua chetu kiko safi baba. Tuna furaha zote.
2-1.
2-1 hiyo wamebahatisha, alafu sisi tumebadilisha kikosi chote. Tumebadilisha kikosi chote.
Na wao wamefanya mabadiliko.
Mukoko ulimuona, Faisal ulimuona, Makambo ulimuona, wamemfunga nani sasa?
Ile timu ambayo imefungwa inaitwaje ile? Kikosi cha pili ambacho kilichoingia kile.
Kikosi cha pili kilichofungwa majaribio.
Baada ya kutoka Kinaitwaje ile, inaitwaje ile timu?
Yanga majaribio, kikosi cha majaribio. Tulikuwa tunajaribu, tuna test zali.
Yanga wenyewe washatoka.
Yanga wenyewe walishatoka na wengine ndo tupo nje huku, Yanga kindaki ndaki. Sisi hatuna, sisi fulani pale pale.
Kwa hiyo kuna Yanga mbili.
Yanga ni moja.
Mbona ulizi?
Ila ile pale ya majaribio. Yaani pale tuna test mitambo ile ile Yanga tuna watu tunawatoa tunawajaribu, jamani tujaribu kikosi hapa. Kocha anataka ajue mfumo upi na upi amchezeshe yupi. Kwa hiyo kaisha jua kumbe anatakiwa simame Makambo, anatakiwa simame Juma huku, anatakiwa simame Faisal Mukoko, ndio wale magoli yale unayaona.
Ukipewa majina, ukiambiwa uchague majina matatu ya wachezaji ambao waondoke Yanga.
Wote mchague mchezaji gani wa kwanza kuondoka? Yaani kwa mchezaji wa kwanza nitakayemchagua Yanga aondoke. Da, sijui nisemeje. Kwa sababu sijaona mchezaji wa kuondoka Yanga. Yaani sisi Yanga tumeshusha nondo zote. Muunganiko ndo bado unatafutwa kwa sasa hivi. Yaani wale wachezaji wapya, wachezaji wale wametoka kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo wanaonana hapa sisi kutafuta muunganiko.
Faridi Musa unamzungumziaje?
Musa ni mzuri. Mtu ndio mchezaji pekee Tanzania anaongea Kihispania.
Mchezaji kacheza mpaka Hispania.
Tanzania ndio mchezaji pekee anaongea Kihispaniola. Zanzibar ndio Musa peke yake Faridi.
Ndio mchezaji pekee anayejua nyumba ya Messi.
Sasa wewe unaleta masiala. Kacheza Kombolela sio na Messi sio na wakina Diego nani hao. Wewe Musa unamsemeleaje? Haya mambo mengine mpira tu, sometimes mpira unakuja mpira.